Endeavor to give you your sporting fix, and that is why we had to get Victor Wanyama just back from signing for Tottenham Hotspurs. Victor, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Umetoka Landimawe mpaka London. Mtaani watu wanasema mambo London. Sasa uko hiyo London. Imekuwaje hizo kutoka Landimawe mpaka London?
Nafikiria imekuwa ni journey moja refu sana na pia imekuwa ni ngumu, haijakuwa ni rahisi, but nimekuwa najiamini na kuwork hard na sahii ndio imenifikisha mahali niko sasa hivi.
Ukisema kujiamini na kuwa hard na journey refu, labda kuna boy mtaani anakucheki anashindwa, ye kaa naweza, mi naweza, unaweza mwambia nini?
Naweza waambia ni kuchukulia serious kila kitu unafanya kwa uwanja na pia kuwa na discipline na pia kujiamini, unajua. So hiyo ndio inaweza wafikisha mahali wanaweza fika. Mi ni fan wa Man U, ni correct. But vile nilikuja EPL, unajua nikaingia Southampton, nikakuwa fan wa Southampton, so sahii nimeenda Tottenham, so ndabaki kuwa pia fan wa Tottenham sahii na ndahave kuwa professional, so nikistep kwa uwanja nachezea Tottenham na nataka Tottenham ishinde.
Uliuliza Arsene Wenger kusign, kuna interview fulani ilitokea ikawa walicheza vi different, ama wewe ndio ulisema ungependa kusainiwa na Arsenal ile kitambo sasa, lakini umeenda kwa team different. Kucheza na Arsenal itakuwaje hiyo London Derby?
I think hiyo ilikuwa ni hatukupatana, watu hawakunipata point yangu, but
Point yako ilikuwa nini?
point yangu ilikuwa inaweza kuwa poa kuichezea, lakini sasa haikukuwa ati naweza taka msign, so nafikiria itakuwa ni derby poa, derby ngumu, cause I think Arsenal ni team moja ya timu kubwa na pia Tottenham pia ni timu kubwa, so itakuwa ni game poa.
Oro adai mita 35 ndio mita moja daily, kila siku mita, kila siku mita. Ni ukweli ama ni story?
Unajua watu unajua wanaongea, sasa watu wakiongea hiyo naachia watu waongee, but mi najua watu kitu, najua ukweli, so watu wakipiga rumors, si mi naweza kuambia mambo si mbaya, so hiyo ndio kitu naweza kuambia.
Sasa unichapie, ni ukweli si ukweli? Lakini usisema story ya mita daily.
Mambo ya pesa siwezi sema.
Aya, wewe ndio ulikuwa Mkenya wa first kucheza Champions League, Mkenya wa first kuingia EPL, unataka Mkenya wa first kushinda EPL.
Na hiyo ndio dream yangu, naweza penda sana kushinda EPL. Sasa hii nafikiria niko na hiyo opportunity cause na believe Spurs wako na talent yenye inaweza wa help wapiganie trophy, so hiyo ni dream yangu na hope one day nda achieve.
Defensive midfield, wewe ndio unashikilia EPL, kila mtu anakurecognize, kila mtu anaona yenyewe uko fit hiyo defensive midfield. Lakini pia kuna side ya discipline, ulipata yellow cards kibao, ukapata suspension. Kuna hiyo side yako ya ball yako iko watu wanaitilia shaki na kuania, hey, uboy anaweza cheza ball ndio, lakini side ya discipline iko aje? Ni ball ya mtaani sana ama walami wa understand ama nini?
Nafikiria hiyo pande watu wanasema hivyo, but ukiangalia season zote mbili zimeisha, nimekuwa England sijawahi pata red, na nafikiria hii season nyingine nimekuwa bit unlucky cause kuna mafoul zingine unapata si foul lakini unapigwa kadi, so I think nimekuwa unlucky, but nafikiria tu nimelearn from my mistake pia mbeleni, so nafikiria hizo season nakuja itakuwa better.
Wanataka kuimprove nini?
Unajua kuimprove kila kitu, kwa sababu kama mchezaji unajua una improve kila kitu. Kina Messi, kina Ronaldo wana improve kila siku, so kwa ball nafikiria una improve kila kitu, una improve every nafikiria kila siku una learn na kila siku una improve, so hakuna kitu ati unaweza focus ati nataka nitilie hii maanani ni improve, so ni kila kitu.
Coach yule amekupeleka, alikutoa Scotland akakupeleka EPL ni Pochettino. Na sasa amekutoa Southampton amekupeleka Spurs. Relationship yako na Pochettino iko aje?
Nafikiria relationship yangu na yake ni poa sababu yeye ndo alinichukua kutoka Celtic Alafu amekuwa hizi miaka vile alitoka Southampton, amekuwa pia hizi miaka 2 amenisakama sana saa finally amefurahia pia tumepatana tena, tumelink up, so na mi nangoja sasa tu ku work hard na kufightia place yangu pia kwa team na kumuimpress.
Ukisema story ya kufightia place yako kwa team, hiyo team ina watu, kuna Dembele, kuna Dea, itakuwa ini ume step up, ini challenge tofauti. Juu pale Southampton ulikuwa na namba, hata ukiwa nje wanangoja urudi, wanasema yenyewe Victor arudi. Tottenham inakuwa kuna pale kuna ma midfielder tayari wana namba, itakuwaje?
Nafikiria ball hiyo pale popote mimi nimeenda nimepigania position, so hakuna kitu tofauti kama vile nimefanya before, so naamini pia nitapigania hapo position na nitacheza.
Watu wengi sana hufurahia vile ukiwa majuu huvaa band za Kenya. Ulianzaje na ni kwa nini?
Ni kupenda country yako, unajua niliona pia, unajua natoka Kenya pia, alafu nilikuwa naeka kitambo, nilikuwa naeka kwa viatu peke yake flag, so niko na naweza ongeza kitu more pia na kubwa kidogo, nikaongeza wristband kwa maana kuna ma wristband za Kenya, so I think hiyo ni bamba nikirepresent pia Kenya na inanikumbusha mahali nimetoka, so na nikicheza na kuwa pia proud country yangu.
Ukiwa majuu ulikuwa sasa Southampton, umekuwa Belgium, umekuwa Sweden, sio UK. Ukiwa majuu wewe miss nini sana mtaani? Ya mtaani.
I think mi miss tu mabeshte na mafano wangu pia na family, so hizo ndio vitu mbili.
Nilikuwa napiga story na baba, alikuwa akiniambia alikuwa majuu kiasi, alikuwa na wewe. Family ni important aje kwako kwa maisha yako?
Nafikiria family ni very important juu family ndio hao ndio wamekuwa number one fan wangu pia. Ikienda mbaya hao ndio wamekuwa na mimi, wamestick na mimi, ikienda poa wamekuwa na mimi, so wameplay pia big role kwa career yangu.
Mariga ndio alikufungulia juu alikuwa Sweden, akatoka akaenda Italy, ndio huko kaingia Sweden. Wewe na Mariga imekuwaje?
I think Mariga amekuwa help kubwa kwangu kwa sababu mi nilikuwa namwangalia na alikuwa ananiambia vile huku nje ni ngumu, ananiambia ni work hard, na yeye ndo amekuwa mentor wangu, so ameni help sana.
Lastly, kuna Aukagacheo amemake joke hapa story ya ilikuwa wedding yako, lakini alikuwa amechanganyikiwa ilikuwa birthday yako. Kuna mama
Hiyo ni story ya siku ingine. I think hiyo ndawajibu siku ingine, sababu nafikiria hiyo sasa siko tayari kujibu hiyo swali, ndajibu siku ingine hiyo swali, lakini
Haila was jersey number. Ulienda Celtic ilikuwa 67, ikakuwa 12. Significance gani kwa jersey number yako?
Nafikiria 12, mimi huchukua 12 juu yani kuna kuwaga ile belief tu yangu ile 12 1 and 2, hizo ndo saa zingine unajua namba inaanza na 0, ndio namba inaanza 0, but 0 ikuagi kwa huwezi weka kwa jazi, so 1 na 2 I think ndio nafuata, so hizo ndio muwaga nimeziweka kwa jezi na believe hizo ndo namba lucky, my lucky number, so mutumia hizo mbili 12.
Lastly, ulikuwa Kamiti, ndio hiyo story yako ya kwenda Spurs ikatoka. Ulikuwa unacheza ball Kamiti, ndio msee akaandika story akasema, "Hey, Victor kuna vile anaenda Spurs." Watu wakashangaa sana announcement. Msee akiwa neti msana amekaja announcement. Lakini kitu watu wajui ni watu wengi sana wa mtaani wako neti. Sasa ukienda neti alafu uchekia maboy na huu menda majuu make it, unafeel aje?
Na unajua na feel pia vibaya, unajua ni watu wanahitaji support. I think sisi binadamu si ukosa na makosa inaweza rekebishwa. Sasa niliona ni poa pia kuwatembelea, sababu hatuwezi watupa, pia ni ndugu zetu, na hapo ndo pale wanaweza rekebisha tabia zao, wakitoka wanatoka kama wako sawa.
Lastly, hii season inakam, to expect nini kutoka Victor?
Nafikiria naweza sema tu watu expect pia tu ku expect different I think better things from me, like improvement, much improvement kutoka kwangu na better display.
Sawa Victor, nashukuru na kila la heri.
Thanks.